Popote alipo nampenda na namuheshimu sana. Hapo kwenye kuendana sijaelewa, achana nao. Kinoma mwanangu, sister mzuri yule mzee wangu, sikufichi. Dada mzuri. Hatuna bali nao sisi. Wewe sisi tuna bali nao, hata tujaona hivyo vitu sisi watu fuatilia mambo, kwa tunaachana nao.
Wachana na
Mwenyezi Mungu akijalia au sijajua anatakaje wao lakini.
Juma Lokole
Makuki kiwete au
anasema mzigo mzito.
Amna. Siwezi kutaja sasa mimi mzee nina hela gani za kwanza kutaja vibunda. Lakini natoa fresh tu, yani unajua mzee wangu, ya mapenzi afu mimi mwanaume pia.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, hii ni tafsiri ya Chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa unakutana exclusive interview za kinyama sana. Entertainment ya Tanzania tunaigusa kama ambavyo inataka iguswe. Leo tupo na mzee wetu wa kuitwa Kusah Nibebe, sijui unabebwaje mzee wangu Kusah, uko fresh
Kama kawa mzee wangu. Bali Mwenyezi Mungu ni mwema mzee wangu.
sana. Nibebe, ubebeweje sasa? Ni hatuelewi mzee wake, nibebe nibebe.
Nibebe ni mahaba tu, naambia mpenzi wako akubebe. Si unajua tena mahaba yao. Kwa hiyo ni mapenzi tu.
Ni mapenzi.
Ni mapenzi tu.
Project fulani hivi audio ikakaa wiki moja, this time tumeona chupa, lakini ni ngoma ambayo upo na Barnaba Classic. Kwa nini kwanza the vocalist Barnaba Classic tunamuona humu?
Barnaba anajiweza sana na ni mmoja ya watu ambao nawakubali sana na ni mtu ambaye nilikuwa nikimfuatilia siku nyingi. Kwa hiyo sikukurupuka kufanya naye kazi. Ana vigezo vyote vya kufanya naye kazi, kwa hiyo nimehisi nikifanya naye kazi itakuwa kazi kubwa zaidi. Ndio maana nikamcheki ya.
Huu ni mwendelezo wa safari yako ya kimuziki, lakini hapo ulipo kwenye Nibebe na huko ulikotoka, Kusah kama Kusah, unaionaje safari yako ya kimuziki, lakini pia wale wananchi ambao ndo wanatakiwa support harakati wanakupokea vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, safari yangu iko poa, sijawahi kupoa. Kila siku magoma nafumuka tu, limetoka pole, limeingia nibebe, sijui kulikuwa na nini, yani ngoma kibao. Kwa hiyo sijapoa na nimejipanga vizuri. Wategemee vitu vikubwa tu kutoka kwangu na sitawaangusha hivyo.
Mwaka 2020 ni mwaka ambao bwana tumesikia, ni mwaka ambao ni uchaguzi mkuu pia wa urais na ngazi nyingine hapa Tanzania. Wasanii wengi bwana kwenye industry yetu wamefumua mangoma, lakini Kusah tumeambiwa ni moja kati ya ngoma chache bora pia umefanya. Kitu gani ambacho ulikizingatia kwenye kufanya project ambayo inahusu masuala haya ya kisiasa na Chama cha Mapinduzi?
Chama chetu chenyewe bora kwanza, rais wetu bora, sasa nyimbo lazima iwe bora pia. I think pia nyimbo niliyoifanya ambayo nimeitoa ilikuwa ni Kelele, ilikuwa ni nyimbo kubwa pia, ilikuwa na msanii mkubwa pia, nimemchukua tena msanii mwingine mkali zaidi, kafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo naona ni nyimbo kubwa na ni bora zaidi. Kwa hiyo inabaki kuwa bora tu kwa sababu sisi ni wabora bwana, CCM tena. Yeah.
Hatujai kupoa. Ukikaa ukijitazama sasa hivi mziki wako unahitaji nini Kusah, lakini pia mziki mzima wa Bongo Flava?
Mziki unahitaji kitu kizuri tu, yani inahitaji movement, ku move. Sasa hivi inabidi ni move, nionyeshe watu ukubwa wangu ulikuwa wapi, inabidi tutoe mapembe sasa hivi. Ndio mziki wangu unachokihitaji, na Bongo Flava kwa ujumla inataka kitu kizuri tu. Ukifanya kitu kizuri watu wanakusupport na wanaipokea kwa ukubwa pia. Yeah.
Kelele zimekuwa ni nyingi sana mjini. Safari ya kimuziki ni nzuri, tunashukuru Mungu, lakini kelele zimekuwa ni nyingi ambazo zinakuwa zinazungumziwa. Tuanzie kwenye upande wa maisha yako tu ya kimuziki na safari za kimahusiano. Kwenye safari yako ya kimuziki ushawahi kufanya project na Ruby na pia mkawa watu wa familia, mkawa karibu sana. Nataka kufahamu kipindi kile ambacho mlifanya project na Mangoma mpaka sasa hivi uhusiano wa Ruby kwenye maisha ya Kusah ya sasa hivi upoje?
Ruby ni mzazi mwenzangu. Mimi familia yangu sipendi kuiongelea sana, lakini mzazi mwenzangu na ni msanii mwenzangu pia, kama tumefanya project tumesukumana hapa na pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mzazi mwenzangu na ni msanii mwenzangu pia. Mimi naweza kumzungumzia kwa engo hiyo, lakini sina haja ya kuchimbua wala kutoa chochote kilichokuwa nyuma yetu. I think alipo ana furaha na mimi nina furaha zaidi. Kwa hiyo tunaishi.
Naishi kushare yale maisha mengine tu kuhusu muziki, kuhusu maisha mengine.
Yeah, maisha mengine yapo tu kwa sababu inabidi tuendelee kuishi. Hamna mtu anaweza kumzuia mwenzie kutokuishi, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo ataishi, nitaishi. Tunakaa humo.
Stories zimekuwa ni nyingi bwana Kusah, ambazo sasa hatuelewi kwamba zina ukweli, mara zina ukweli, mara zinaenda huku, zinaenda kule, lakini zimekuwa ni nyingi sana. Nataka tutoe sasa leo tamko rasmi na majibu rasmi kile ambacho kimekuwa kikiendelea pia kuhusishwa wewe kuwa na mahusiano na anti, lakini wewe mwenyewe unasema kwamba anti ni kama dada yako na ni mtu wako wa karibu sana. Hii kitu imekuwa na kelele sana, wala hiyo wanapinga kabisa kwamba usitudanganye, sisi sio watoto wadogo. Watu wanakuhusisha sana kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Aunty Ezekiel. Hii ipo vipi?
Sio nasema tu, yule ni sister yangu, ni mtu wangu wa karibu, ni mshauri wangu. Asiyekubali mimi simlazimishi akubali, au sio bwana? Yani asiyekubali siwezi kumlazimisha akubali, kwa sababu kila mtu anakifikiria na inabidi akiongea anachokiona yeye ni sahihi kwa upande wake. Sasa siwezi kuwapinga mashabiki zangu akisema hiki. Kama akitaka iwe hivyo baadaye tutaforce basi, lakini sasa tujawa naye ndio hivyo. Sio riziki labda, au sio bwana, tujawa naye bado. Kwa hiyo tukiwa naye inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, au sijajua anatakaje wao, lakini
Fursa ikitokea lakini itakuwa fresh.
kinoma mwanangu, sister mzuri yule mzee wangu, sikufichi. Dada mzuri.
Sasa Mama Kuki sasa hivi bwana tunaambiwa kijacho, alafu tunaambiwa pia wewe umo kwenye hiyo kwenye hao watu wanaotajwa.
Nanipa mzigo mzito nyie hamjui tu. Mimi kusema kweli sipo. Hata hiyo mambo ya kijacho hata sijui. Sijui hata nikiongea naye siwezi kufikia habari za ndani hivyo kuanza kuongea naye mambo ya kijacho.
Lakini si unaonana naye kila siku mzee?
Hapana, sio kila siku. Mamisho hapa nimeona naye I think kama wiki mbili nyuma hapa. Tena niliona naye sehemu tunaenda kula hivi tukabumiana tu. Vipi baba wangu, nikamwambia fresh fresh, tena nikamchokoza kidogo. Watu wanagusia bwana siku hizi tunafanyaje sasa?
Iwe kweli.
Ya, sema ni sister yangu na mheshimu sana na anaheshimu anachokifanya pia na mkubali sana. Ya, hivyo.
Story yako unataka kuniambia Kusah kwamba ina maana hata Juma Lokole atakuwa ameniingiza chaka. Maana nimemsikia Juma Lokole anasema kuna sehemu aliwaona, mlienda somewhere ni ugenini, mkachukua hoteli. Wakati mmeenda pale hoteli mkakuta vyumba vya chini vimejaa, lakini kukawa na chumba juu. Kwa hiyo Mama Kuki akawa anapata shida kupanda gorofani bwana. Ikabidi upambane kumhamisha mtu huku chini kumuomba aende juu ili ubaki na Mama Kuki chini. Juma Lokole
Yo Makuki kiwete au?
anasema mzigo mzito.
Hamna. Wewe Juma unamjua, Juma ni ndugu yetu bwana. Juma utafanyaje sasa? Juma mwenzio mbea yule. Mwenyewe hapa anajijua kabisa ni mbea. Ina maana ukishajua tu ni mbea, ina maana kuna uongo ndani yake, unajua. Mimi siwezi kumuongelea Juma. Juma anaongea anachokihitaji yeye na yuko huru pia, nchi yetu iko huru hii. Kila mtu anaweza kuongea anachokitaka, ila mimi na Mama Kuki hatuko hivyo, tuishie hapo.
Ni udada, ila udada umezidi.
Sijui kama umezidi hivyo, lakini mimi napenda pia anavyonisupport, kwa hiyo namshukuru sana popote alipo, nampenda na namheshimu sana. Yeah.
Kuna watu wa karibu sana ambao wapo kwenye industry ya movie ambao wanakuwa sana karibu na Mama Kuki. Wamekuwa wakipost sana kwenye mitandao ya kijamii kuzungumzia kuhusu swala lako la kuhusishwa naye, na wengine kama amekuwa na diss hivi mzee, huwa unakutana nazo hivyo, au labda pia hawa wanaozungumzia tofauti hivyo, huwa unajisikiaje au unawazungumzia?
Tofauti kwenye nini?
Yaani unakuta watu wana, sasa anti anakuwa na Kusah, anti bwana Kusah mbona kama wendani hivi bwana, mtoto wa watu si nini?
Hapo kwenye kuendana sijaelewa. Yaani ingekuwa niko naye yani.
Yani hao ambao wanahisi kama uko naye sasa wanajiuliza kwamba kama ni kweli kama vile anti atakuwa amekosea hivi, kama we haikustahili awe na wewe.
Achana nao. Siku tushapita nao labda ndo maana.
Ndio maana
Hatuna bali nao sisi. Wewe sisi hatuna bali nao, hata tujaona hivyo vitu sisi watu fuatilia mambo, kwa tunaachana nao.
wachana na. Sawa Kusah bwana, kuna project uliwahi kuifanya nakumbuka inaitwa Nilikudanganya nadhani. Nataka kufahamu kwenye safari yako ya kimapenzi, kumbukumbu zako za kumdanganya mtoto wa kike ulimdanganyaje?
Sikumbuki sana kusema kweli. Sikumbuki sana, ila uongo upo kwenye mapenzi.
Sana wewe ukikumbuka tu kwamba kuna siku ulimtia mtu kwenye engo alafu ukamtilia uongo.
Sio uongo mkubwa wa hivyo hadi niukumbuke, lakini ule uongo upo kwenye mapenzi. Yaani bila uongo mapenzi haiwezi kunoga, si unajua. Kwa hiyo huenda nishadanganya lakini sikumbuki, lakini kwa nia njema tu.
Uongo mdogo mdogo ambao huwa unautumia tumia mara kwa mara ni
Kwenye mapenzi? Hamna.
huo udanganyi kabisa.
Nadanganya kii vitu vidogo sana yani. Si unajua vitu vidogo yani ambavyo yani ni vya kawaida, sio vya kumuumiza mtu. Yeah.
Ulishawahi kumhonga mwanamke hela?
Sio kumhonga, kumpa.
Ulishawahi kumpa?
Yeah, mara kibao tu.
Kama yani ukampa kabisa kibunda labda kizito kama shingapi?
Siwezi kutaja sasa mimi mzee nina hela gani za kwanza kutaja vibunda. Lakini natoa fresh tu yani, si unajua mzee wangu, yeah, mapenzi afu mimi mwanaume pia. Kwa lazima ya.
Ushawahi kukutana pia na wale watoto wa mjini wanaitwa Maslay Queen?
Mimi siwajui.
Unajui?
Mimi siwajui, sina mpango nao.
Mpango wako ni upi?
Mpango wangu mimi maisha tu na kufanya kazi, kwa hiyo mimi naomba wanisupport tu ya mambo mengine tunawaachia wao wenyewe. Yeah. Sure.
Sawa, story ni nyingi, lakini kikubwa mzee wangu tunazungumzia project na harakati zinakwendaje. Project ndio hivyo, raia wameipokea bwana. Ukikaa unaitazama, unataka uwafumulie tena au utawacha kidogo?
Anataka tuwafungulie EP fulani sasa hivi ambayo limeshiba. Tusukume tu ngoma yetu nibebe, naona inaenda poa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye sisi si chochote bwana, na hatuwezi kufika popote. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini Itakuwa kheri Mwenyezi Mungu akijalia, soon nadondoshia EP moja, shida imeshiba kubwa mno. Kwa hiyo wakae mkawakula tu. Yeah man, yeah.
EP zimekuwa ni nyingi sana kwa wasanii sasa hivi. Zingatio ambalo utalizingatia ili iwe tofauti na EP ambazo tushaziona sokoni ni lipi?
Kwanza vyuma vikali sana, alafu nimeweka kwa ukubwa sana, kuna collab kubwa sana ndani, na nahisi ni EP ya tofauti sana kwa sababu ni EP ambayo ina ngoma nzuri, EP nzima. Bado sijaona, yani EP fulani hivi ya kibabe sana.
Tutarudi hapa hapa, wasije wakasema tunaongea tu.
EP kubwa mzee wangu, EP kubwa sana. Kwa hiyo tutarudi afu tutaona, na sisi tutakuwepo siku hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Ya.
Ngoma kama ngapi ambazo zitakuwepo kwenye EP?
Ngoma 5 tu mkubwa.
Ngoma 5 tu.
Ni mawe za moto kabisa, mawe ya kwenda kabisa.
Za moto sana.
Yeah.
Sawa bwana Kusah, mimi sikuchoshe, tumepiga story sana, lakini nataka wale fans ambao ndo raia wako wanaokusupport sana uzungumze nao kitu, lakini pia uambie kile chochote ambacho unataka kuwa nao karibu.
Bana, mimi kwanza nawapenda kwa sababu bila wao mimi si chochote, si lolote kwao. Kwa hiyo mimi nawapenda wao, ndo mabosi zangu, waendelee kunisupport kwa sababu nahisi nina kitu kikubwa sana kwenye mzunguko wa Bongo Flava. Kwa hiyo tusapotiane, tufikishane, tusaidiane pia. Hilo tu mzee wangu.
Yeah, kuna yule ambaye hafahamu mitandao ya kijamii Kusah anapatikanaje? Maana account fake kibao mzee.
Instagram natumia underscore Kusah underscore Kusah ya KUSAH, YouTube Kusah TZ. Tumemaliza hapo.
Kwingine hatu.
Tupo huko. Hizo ndo main kabisa. Yeah.
Sawa, nakushukuru kwa time yako mzee wangu, lakini pia utawaimbia kidogo au tufunge tu?
Labda mbingu na dunia vije vishikane, wabadili mchana uwe usiku wa manane. Wakitaka tuachane, watupige mapanga baby, tufe tuzikane. Na si unajua na kujua, sasa walimwengu mimi watanambia nini? Na wakitaka kukwambia, waambie baby wewe ndo unanijua mimi. Yo.
Hatari sana.
Pamoja sana mzee wangu.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.